Familia ya daktari aliyeripotiwa kuwaua wanawe wawili kabla ya kujaribu kujiua imeelezea kushangazwa na tukio hilo la Jumamosi usiku, wakimtaja daktari huyo kuwa aliyependa familia yake. Familia ya Dr. James Gakara imezungumza huku chama cha madaktari nchini KMPDU kikizungumzia hatari ya afya ya kiakili hata kwa madaktari.
Katika hospitali ya rufaa ya Nakuru tunampata Mary Gakara, dadake Daktari James Gakara. Mary amewasili hapa kumwona nduguye ambaye anaendelea kupokea matibabu katika hospitali hii baada ya kupatikana akiwa amepoteza fahamu nyumbani kwake siku mbili zilizopita. Kwa mara ya kwanza, Mary amefichua jinsi mauaji ya watoto hao yalivyowapata kwa mshtuko.
Saa zingine maneno haya ni mazito sana ya kufikiria, cause brother yangu ni mtu tu mwenye so hapo na mwenye ana ubaya na mtu.
Kulingana na familia, wikendi hiyo Daktari Gakara alikuwa mwingi wa furaha na hakuna jambo lolote lililoonyesha kuwa ameghadhabishwa. Familia aidha ikisema kuwa hatua ya mkewe kutumiwa fedha ni jambo la kawaida na kuwa wawili hao hawakuwa na mzozo wowote.
Mchana huyu mtu ako kazini, kungewezekanaje akuwe na watoto peke yake kwa nyumba mchana? Hii unaona hata nami ni maswali yenye iko ndani yangu.
Huku familia hii ikisubiri matokeo ya sampuli baada ya upasuaji wa maiti wa watoto hao kufanyika hapo jana. Muungano wa madaktari nchini KMPDU sasa umekiri kuwa kuna changamoto za afya ya kiakili kote nchini na madaktari hawajasazwa. Katibu Mkuu Davji Atellah akisema kuwa mazingira duni kazini, ukosefu wa kazi na uchovu wa muda mwingi kazini unawaumiza madaktari.
The government need to invest strongly in the psychosocial support among its workers. This need to be for the doctors, and this need to be all the healthcare workers.
Familia ya Daktari Gakara ikipanga kuwapa watoto hao buriani ya mwisho Ijumaa wiki hii. Kwa sasa mkewe amepata nafuu na kuruhusiwa arejee nyumbani baada ya kulazwa hospitalini hapo jana. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.